Huh? What happened? Nani kulifika aje akaanza kusema eti sikia.
Hata una haya. Mtu kama sio kinembe huwezi kula, alafu unakuja hapa kwa dress cool kid. Uko na akili wewe? Mimi wacha nikwambie Cindy. Mimi gari yangu ya kwanza nilinunua nikiwa 19 years old.
Wewe uko hapo na 49 years hujanunua yako ya kwanza. Yake ya kwanza alinunua at 49. Guys, there's something that we have to know. Sawa? That akiwaomba kinembe. Ngoja kesi yako iko kwa staff room. Kesi yako iko kwa staff room. Ulienda kuomba demu wa form 2 kinembe. Ukamtumia picha yako ya uchi ati aone size ya nini? Umuogo. Ha? Wewe chai yako kwa staff room. Nilipatia mwalimu wa nini? Mwalimu wa agriculture kwanza apitie, aone kama ni ukweli. Ha? Kuna demu kuna mimba na kwa form 1. Sisi kama shule tuna admit mpaka wajawazito. Siku ya kuzaa tunakuacha unaenda uzae. Masharti ni ukishazaa urudi kwa hii shule. Sawa sawa. Ukishazaa haurudi kwa hii shule, headmaster amesema. Tunakukaribisha tu. Tunakaribisha watoto wote, wasichana wote, lakini ukishazaa tunakupea transfer kwa shule ya majusa. Sawa sawa, inaitwa Gumbaru. So nitafuteni huyu dem haraka haraka, huyu cool kid. We guys, we at least shule yetu tuna cool kid. Tunaweza admit cool kid today. Cool kid amesema, na kama hujasikia amesema kwamba sikia.
Hata kaburi ya babangu ni smart. Kaburi ni smart, imejengwa smart kuliko hizo nyumba zenyu.
Ya, cool kid amesema kwamba yeye pahali baba yake analala ni smart kuliko nyumba zenyu. Yawa, cool kid. Hebu nani kwa namba yake? Tunataka cool kid. Huyu alikuwa hii shule term 1 form 2, lakini alipewa mimba na bodaboda yenye ilikuwa inamleta shule tukafukuza. Lakini we are willing to admit her back now that she's a cool kid. Okay, we are willing to admit her back in this school. Kaburi ya baba yake ati iko smart kuliko nyumba zetu. Mungu siniletee huyu hapa kwa guest. Si mtu aitafutie huyu cool kid kwenyako. Ha? Anaitwa Demu wa TikTok. Niko moto manze. Okay. Si ndio wanauza nini na Demu wa TikTok? What happened? What happened? Huh? What happened? What happened? Huh? Guys, what happened to your fellow lady? Si ni msichana mwenzenyu? Huh? What happened? Nani kulifika aje akaanza kusema eti sikia.
Hata una haya. Mtu kama sio kinembe huwezi kula, alafu unakuja hapa kwa dress cool kid. Uko na akili wewe? Mimi wacha nikwambie Cindy. Mimi gari yangu ya kwanza nilinunua nikiwa 19 years old.
Wewe uko hapo na 49 years hujanunua yako ya kwanza. Yake ya kwanza alinunua at 49. Guys, there's something that we have to know. Sawa? That hakuna mtu anakopini na mwingine. If you hear anybody talking about yeah, better than yours, kuliko yenyu, kuliko zako, kuliko huyu ni mtu umeshinda na mbali. Cindy, huyu umeshinda na mbali kabisa, usimrespondi. Sawa? Usijaribu. Huyu umeshinda na mbali mbali mbali. Ukiwahi sikia mtu ana yeah, da, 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 ya, yo.
Unaweza pata demo TikTok pale popote TikTok sahi. Ha? Tutalipia fee yako. Ako wapi? I want to admit her in this school. Provided hakuna kumbully wanafunzi kwanza watu wa form 4 East. Ha? Na form 4 West. Hakuna kubully wageni kwa compensation. Sawa sawa. Ha? Mgeni akikuja hapa hakuna kumbully. Sisi kama wanafunzi tuko na jitihada ya ku make sure wageni wako sawa. Sawa sawa. Lakini headmaster naye anaweza mwingine ni. Si mnajua headmaster nayo? Ha? Headmaster naye ni fietu. So hao walimu wengine kama hapa naona mwalimu wa hesabu labda ndio anaweza muuliza maswali kidogo kidogo hapo wa calculations za 19 years na gari. Alafu calculations za kaburi. Sawa sawa. Acha nitafute namba yake, tulieni. Dema TikTok. Kuna rafiki yangu ambaye mdinya. So obviously najua penye nitapata namba yake. A friend of mine ambaye dunya udem. Tulieni guys, tulieni. Nyinyi ndio wanafunzi hawezi decide kwa punishment ya wanafunzi wengine. Where's the school captain? Huh? The school captain. The school captain? Perhaps wewe ndio utatupatia nini? Utatupatia reasonable punishment. Na hapa unaweza fukuzwa na uache fees. Sawa? Hapo unaweza kuwa umelipia fee lakini utafukuzwa uache fee yako hapa. Cheza na sisi. International students karibu sana. Leo tuko na benchmarking na wageni kutoka Roysambu. Okay? Yeah. Head of department nimeona ameingia hapo. Nimeona waziri wa usafi ameingia hapa. Waziri wa usafi. Yeah, waziri wa usafi. Karibu sana madam, how are you doing? Huh? Lakini sasa mbona huyu dem aseme ati kwani hii kinatuona aje?
Nikiwa 19 years
Si nitafutie huyu dem hapa kwa guest. Ah, ya. Na vile nilifungua live na hasira. Tunaweza pata huyu dem pale. Can we guys get to iduninga? Queen what dem wa TikTok anyway within this platform? Huh? Akuje na mzazi yake kwa mkono. Ah, mzazi ndio kwa hiyo kaburi. Akuje na 19 years old sasa kuna nini? Akuje na mwenye gari. Tafuta namba. Nimetext jamaa huyu Mdinya.
Kwa sababu
Nimetext jamaa na Mdinyaga bado wacha ni guys, wacheni ngangani. Sawa. Nasikia ameolewa. Kuna mtu ameniandikia hapa ati huyu huwa ananyongesha wazungu fans.com. Fans.com ni nini? Ha? Ujumbe inaendelea kuingia hapa. Ati headmaster huyo huwa ananyonga na wazungu kwa fans.com. Ha? Tena nimtafute. Sijui kama hii namba yake. Nimetumiwa namba nyingine hapa yenye imenyamaza tu. Ai, hii namba yake bwana imenyamaza tu bwana. Haiendi. Haya. Asante block. Asante block. Nani kuna namba hiyo demu yenye inafanya kazi? Hii tuko nayo I work guys. This is not working. But anyway, hamjambo, natumai you salama. I hope everybody is doing good. Mambo ni mengi sana, lakini ambieni huyo demu wa TikTok akuje polepole. Sasa mwambieni akuje polepole. Tutamco-host, she is coming. Nimeambia huyu chali yake ampigie akuje hapa. She is coming. Lakini mwambieni akuje polepole.
Sawa sawa. Yeah. Kuja pole pole. Hapa mambo ni mengi. Mwambieni tu akuje pole pole. Ubi mos. Okay? Lucy baby, how are you doing? Akuje pole pole. Sawa, akuje pole pole kabisa. Kwa sababu hebu ngojeni kidogo. Nimeona ati kaburi ya Chira yawa. Mtu ameenda akavandalize. But how? And who? And why? Hivyo tu. So from the school of truth, I'm asking you. Tumesema uko wapi?
Niko Kayole.
Kayole?
Eh.
Eh. Kayole gani?
Kayole Junction.
Hey. So nyumba yako ni 2000 per month?
Eh.
Na kuna 500?
Niko na 500 na nilipata leo. Nilienda kibarua ya kufua.
Wanafunzi wanasema ufungue, wanafunzi wanasema ufungue kamera. The students in this school are asking for you to open your camera.
Huku hakuna stima.
Huh? Oh, Pacho RKB, thank you. Ati?
Hakuna stima.
Hebu mulika uso yako, wacha kumulika kamera. Mulika uso yako. Wacha kutumulika. Mbona nimulika? Ha? Kwani ni mimi unamulika ama ni uso yako? Hmm? Mimi naona ananimulika na shindwa rada. Okay, so sasa umelala wapi?
Niko kwa rafiki yangu hapa neighbor.
Kwa rafiki yako?
Eh.
Ah, usijali, hiyo iko safe. Hiyo wewe uko sawa. Kaka na yeye hapo. Guys, anasema she lacks for 1500 for rent. Her rent is 2000. She's a laundry basket. Ah. Ni hii kukaa na King Master mwenyewe imenizuia kuongea Kizungu. Mtu anafua anaitwa amesema anafulianga watu. Sasa guys, mtu okay, how can I say what she does in English? Hmm? Umejua King Master, yeah, she does laundry. Oh, ah. She does laundry, guys. Okay? Yeah. She does laundry na amesema anaishi na rafiki yake saa hii nyumba yake imefungwa. So tutajua je nyumba yake imefungwa? Narkebiru kamani. Hmm? Tutajua nyumba yako imefungwa? Hii kinanipima.
Hello.
Tutajua je nyumba yako imefungwa?
Wa, labda nikupeleke.
Unipeleke wapi?
Lakini saa hii kwa kiateka.
Umekaa hapo kwa neighbor for long?
Niko na wiki 2.
Aya, pea jirani yako simu.
Wacha nimuamshe.
Mwamshe. Hebu mulike kwanza. Ha?
Wasiru, Wasiru, naitwa. Hebu kuja uongee na hawa watu wako hapa hivi.
Ni mwanaume?
Wasiru. Ah ah, ni mama.
Jitako Wasiru.
Eh, Wasiru. Amka uongee na mtu wako hapa wa TikTok. Eh, niko TikTok.
Sasa conversation. Conversation mna nini sasa mnaandika hapo? Hmm?
Eh.
Wa guys, Wasiru asiamuke. Wasiru asiamuke. Hmm? Yeah, Wasiru asiamuke. Ako wapi mulika Wasiru? Niko Wasiru mtakuja kunimaliza. Sasa mnaandika nini? Atulieni. Ako wapi mulike?
Yana.
Wewe unatumulika. Wewe unatumulika brother.
Wasiru. Chukua
Eh.
Niko TikTok.
Wewe unatumulika brother. Wasiru.
Huyu ajisikii, akikorwo ajisikii.
Sawa, pole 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 pole. Guys, me I'm just having fun. Anyway, guys, she needs 1500. 1500 only. So nyumba yake imefungwa na hata vile nasikia ameongea kama mtu alikuwa analia. Ulikuwa unalia?
Hapana.
Kama bibi Mulamwah. Guys, all form 4 students. After hapa tupatane kwa staff room. Sawa? All form 4s. All form 4 students. After hapa tunaenda kwa staff room. Sawa sawa. After this, all form 4s tunaenda kwa staff room. You have a case study there. Sawa sawa? Yeah. Haya. Nini tusomee namba yako.
Nisome.
Comment section. After this all form fours mkuje kwa staff room. 07
06 30 99 97.
Guys, 070630 9997. Na mtu andike hapo. 070630 ndio hiyo hapo. Haya guys, kidogo kidogo ujaza mbaba. Ah. Mimi wasemaje? Kidogo kidogo ujaza mbaba, something like that. 070630 99 97. Jina?
Esther Wanjiku.
Esther Wanjiku. Guys, tusaidie, tusaidie tafadhali guys. Amesema amefungiwa nyumba na ako kwa Wasiru. Wasiru amelala yenye hataki kuamshwa. Hizo jinga za mtu ati mtu wa TikTok anamwita hataki kujua. Sawa. So naomba tu tusaidie Esther Wanjiru aweze kufungua nyumba yake kesho. Sawa sawa. Ana only lack 1500. Sawa sawa. Yeah. So like I told you guys, never give up in life. Hii life ya Collo, siku moja tunaweka chai, siku nyingine tunasaidia watu. Sawa sawa. Yeah, siku nyingine pia tuna tap tap. Okay? As it should be. 070630 99 97. Jitagwo Esther Wanjiru. Esther Wanjiku. Si ndio?
Aya, mwambie guys, sasa tu confirm nini? Nani ameandika done? Ukishamaliza andika done. Ukishamaliza andika done. Ati usijali dada yako ile itakuwa sio dada yako we. Anahitaji usaidizi, anahitaji kuitwa dada. Dada mara kombe. Ha? Sio dada yako. Hatutaki hapa majina za madada mandugu. Saidia mwenzako. Kama uko tafuta kazi DM, usi DM hizo takataka kwa mamake. Huyu mtu anatangaza kazi ati kama uko Nairobi na unataka kazi. Kama uko Nairobi unataka kazi DM. DM kitu gani? DM kitu gani? Kwani kwenye kuna watu wanapea kazi kwa mamako. Toka hapo na kazi zako za takataka. Asanteni sana guys. We can hear the message. Asanteni sana. Kidogo tu. Whatever little you have we appreciate manze. So whatever little you have we appreciate. Whatever guys, amesema anafulianga watu lakini kazi haiko poa. Anafulianga tu watu. Sawa? Amesema anafulianga tu watu. So guys, kidogo namba yake ndio anaitwa Esther Wanjiku. Okay? Kidogo tu guys. Kidogo kidogo tu.
Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa wote wenye wananitumia.
Umefika ngapi?
2,200.
Ngiri mbili ni sasa. Guys, giri ni nini? Giri ni babu na ni nyani?
2,000, 2,200.
Oh, mimi unajua nimeelewa usago wasiku.
Pole.
Nimeelewa usago. Niguo. Nimeelewa usago. Mimi hakuna kitu nilikuwa nasikia hizi sijui nini nini. Mimi sijui. Guys, tuko 2000 what and what?
200.
2200. Tumefikisha 3000 guys. Asanteni sana team Headmaster manze. Nyinyi ndio kusema hii TikTok. Sisi ndio kusema.
Nashukuru sana, haki nawashukuru sana.
Asanteni sana guys. Asanteni sana. Mungu awabariki sana sana sana. Yule ametoa, yule hajatoa, yule anataka kutoa, yule ndio anatoa. Asanteni sana mande. Sawa? Ya, nyinyi ndio watu wenye wamebarikiwa. God bless everybody maze. Okay, she came here hopelessly. Hopelessly, hopeless. She came here hopeless. At least now she has rent. Okay? Nashukuru maze, mimi nashukuru. Asanteni sana kila mtu mwenye amejitokeleza. Usiepa pachenyar KB kama Mungu akubariki sana. You've supported us here beyond imaginations. Okay? Asanteni sana. Okay? Yeah. Amka ambia wa nini Waziru alale sasa, sawa?
Yeah.
Na umwambie tumeshukuru sana yeye kukuhost, sawa?
Eh, sana nitamwambia.
Ya, asante sana na ubarikiwe. Mungu akuongezea kuonekania na akulinde.
Pia nawe Kolo, asante sana kwa kunipandisha.
Barikiwa, barikiwa, karibu. Yeah, sisi tunasaidia hivi na tunasahau, sawa? Kate Evans. Guys, asanteni sana maze, nashukuru maze, nashukuru, okay? Oya bro, ni unaamsha amsha hapa. Mimi niko hapa nisaidia mtu ambaye ushaamka. Kwani unaota man? Mbona ukae kama wenzako umetulia mbwa. Okay? Yeah, Mungu asaidie sana watu wote hii shule. Okay? This is the best school maze. This is the best school. Okay? Yeah. Nashukuru, mimi nashukuru maze, asanteni sana. Sawa? Aya. Tulisema form 4 waende staff. Staff room hawakuenda, tulieni mtaona. Shikilia, nimeshikilia maze, nimesimama kusimama. Nasikia fiti. Kai tu hapa. Wewe nashika shika, lazima ishike bwana, ni usiku wa manane. One fika kwa tumbo, unaiona hapa? Hapa. Aya, Faith.
Yes.
Sema.
Yeah, mi nilikuwa naomba msaada kiasi. Nilikuwa naomba kama kuna mtu anaweza nisaidia, nilifanyiwa CS past 2 weeks, no, past 3 weeks.
So kuna venye kidonda yangu ni kama haikupona, kuna venye inatoa uza, but sasa sina transport ya kwenda hosi na kutibiwa. Nilikuwa naomba kama kuna mwenye anaweza nisaidia.
Transport ya kwenda hospitali ya maji.
Okay, si transport ya kwenda si pesa mob.
Wewe mbwa hizi umesema unataka transport. Si what do you mean si pesa mob? Usikuja hapa na kutuongeleza si pesa mob.
Ninasema
Guys, amesema anataka transport.
Nimesema nataka transport na ya matibabu.
So what do you mean si pesa mob?
Nasema transport.
Shukuru. Unataka aje?
Ndio nilikuwa naomba kama kuna mwenye anaweza nisaidia na transport na pesa ya kutibiwa, niende niangaliwe hiyo CS. Na hiyo scar kama iko sawa.
Ati umesema aje? Shuka kwanza, toa account yako private. Account unaweka private juu ya nini? Kwani wewe ni mwizi? Ha? Kama mimi nakusaidia na account haiko private, sasa unaweka account private kama nani? Between who and me? No, who and me. Mimi na yuko huku. Kizungu yangu, who and me? Between you and me, who should be accounting private? Kulipanguza kamera. Hata sijui kamera hii simu, sijui kamera yenyewe iko wapi. Sijai tumia vitu kama hizi. Hata sijui kamera yenyewe iko wapi. Sasa nimefinya wapi? Mnaniona? Ha? Tiki inateremka. Haya. Kila mtu ashike vitu zake. Usiulize mbona ashike vitu zake. Kila mtu ashike vitu zake. Sawa. Mimi siwezi kaa na hii baridi yote. Haya, let us continue. Guys, kwa wale tumesaidia asanteni sana, okay? So leo tunasaidia watu hapa. Tunasaidia kila mtu, at least mtu amekuja hapa nini, if it is genuine tunakusaidia. Sawa sawa. Yeah, so usikuja hapa nini? Pole pole tu. Sisi kama headmaster hii shule tunasaidia pia wanafunzi wenye at least wanahitaji msaada. Sawa sawa. So we appreciate and we thank God for everything. Everybody who has been assisting people here, we thank you. Those who have been assisting the host, we thank you so, so, so much. Okay? Yeah. Not only today, but one day itajipa. Sawa sawa, itajipa guys, usiogope. Don't shy away. Okay? Itajipa sana. Ulenyoa. Kuna kitu nilifanya ninyoe? Umbwa. Ha? Kuna kitu nilifanya ninyoe? Unaweza saidia mtu wa kuna kutu, eh? Nawasaidia vizuri sana. Naomba pesa ya exam ya wacha hiyo mtihani. In fact, wacha shule.